Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Bwana brother, mambo vipi?
Ah, fresh bra.
Kama kawa.
Dua.
Inakuwaje?
Mipango mingi.
Mauaji sana.
Ah, sana sana.
Umewaka bro, vipi siri ya uwakaji wako nini?
Ah, ndo hivyo mwanangu, tunaangalia wakubwa waliokuwa huko kwenye TV nini na si fresh sometimes na copy na kupaste.
Na nyinyi mnajitahidi kuwa kama wao.
Eh, kama wao.
Kwa hiyo tukicheki wewe vile ulivyo mwanangu, unavyoonekana body na unavyoonekana kidogo shavu limenona, ni kama una copy kwa nani hivi kwenye bongo?
Ah, kwanza kibongo bongo kwanza mwanangu ukija kumwangalia role model Biz Babylon Biz Baisa mwenyewe au sio?
Mr. Blue.
Mr Blue.
Okay.
Ya, nikisema hivyo inaeleweka, watoto wadogo wote wanaelewa. Wote wanaojua kuvaa wanaochipukia katika kisanaa, wote lazima kwanza wampe heshima kwanza mkongwe. Umeona? Alafu pia ukija kumwangalia mfalme kama mfalme king only, au sio? Ya, kwa sababu hata ukija kumwangaliaga yani avae nguo za kuwaka sana lakini apoi. Kisema apoi kwamba inamaanisha kwamba anaweza akavaa nguo hata kaenda hata ukweni. Au sio?
Yeah.
Huwa ndo tunachukua huko sometime nikivaa hivyo vitu nikipigaga wananiambia wewe mwanangu leo upo kimfalme, leo upo kibabylon Biz. Kwa hivyo mwanangu natisha.
Unadhani kwa nini unapenda sana miondoko ya Mr. Blue?
Ya, kwa sababu sometime moja hata kimuonekano, yes, unajua sometime Biz anakulaga pala nini hapo na unajua. Kwa hata mwenyewe unajua Biz kashasema kwamba ukiwa mkubwa ile sometime way nini zio unachana nazo wewe unapiga.
Mbona kama wewe na Babylon ni kama mnaendana endana hivi, hata sura kama mmefanana, kuna undugu wowote kati yenu?
Ah, hapana, hatuna udugu, lakini labda inawezekana kwa sababu yeye ni Mzalamu na mimi pia kidogo nina Uzalamu kidogo upande wa mama ni Mzalamu. Kwa labda inawezekana udugu upo kidogo.
Na ndio umetupia hadi kofia blue.
Ya, namkubali.
Mauaji kwenye t-shirt, kwenye shati yako naona blue imesoma.
Ya, yani kasoro damu tu.
Kwa hiyo kwa Mr. Blue wewe Bongo naamini ndio msanii anaitupia zaidi ya wote.
Ya, yeye ndo kaanza kunani, yani ukija kumaanisha kwa enzi zile ki hip hop walikuwa wanavaa mabwanga.
Okay.
Kama unafuatia muziki way back rudi nyuma uko, sio?
Yeah.
Walikuwa wanavaa mabwanga nini, lakini alipoingia Mr Blue ile pale Blue Blue, yeye ndo akafundisha kwamba watu kuja kuvaa. Na yeye ndo mdogo alianza so nani kujua muziki akiwa mdogo, na akafanya wadogo nao wajue muziki.
Wajue mziki. Okay.
Kwa hiyo aliwafundisha vitu vingi, aliwafundisha kuimba na aliwafundisha kuvaa na akafundisha vitu vingi na hata kuanza kutoka nje. Bizi alianza sema kipindi kile akati anatoka yeye kulikopo hakuna mambo haya ambayo saizi leo tunapata kuhojiwa, au sio?
Okay.
Sema jamaa wanakosa tu kumpata heshima yake kuhusu hata tuzo nini, au sio? Lakini unajua unaweza ukakosa haki yako duniani, lakini kwa Mungu ipo. Au siku akiwa yupo watajua
Hivi okay, Mr. Blue ni rapper ambaye ana muda mrefu kwenye game, sawa?
Mnyamwezi.
Na kwa kweli Mr. Blue hapoi kwa sababu kila akitoa hit inaenda.
Yeah.
Sawa. Unadhani kipi ambacho Mr. Blue kinamfanya still kuwa on top?
Kwanza ana heshima. Sawa?
Yeah.
Napozungumzia heshima, hata wewe Mino unapokopo nyumbani, kwanza unajua nyumbani pia kuna heshima, kila sehemu kuna heshima yake.
Okay.
Umeona? Mimi leo naendesha ile bajaji.
Okay.
Ile bajaji ninaheshimu, ndio maana mpaka leo naiona si bado iko vile.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Nimeendesha bodaboda zaidi almost miaka 9, lakini sina jeraha sehemu yoyote.
Okay. Sawa.
Umeona? Kwa nini?
Yeah.
Kwa sababu nilikuwa naiheshimu kazi yangu. Kwa sababu naamini naaga familia na kwenda kutafuta, ile ndio ofisi yangu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo Biz Babylon hajawahi kusikia amefungua sehemu yoyote kama Alikiba. Hajawahi kufungua sehemu yoyote katika media kwa sababu anaheshimu kazi yake, anaheshimu kila mtu anamzunguka na anaheshimu kila aina ya mawazo.
Sawa.
Kwa mfano, mimi naweza nikakupa mawazo yangu. Unaweza usinikosoe lakini ukayachukua, lakini sio ukayachukua kwa kufanyia kazi.
Okay. Sawa.
Unaweza ukaondoka nayo wewe mwenyewe ukaamua bwana haya mawazo uniyachukue au lani umeona?
Au ni yeah, okay. Yeah.
Wewe mwenyewe ukaamua kujiongeza. Lakini kuna mwingine unaweza ukamshauri anakukatisha tamaa. Iko kitu mimi najua, mimi najua. Kwa hiyo ujuaji mwingi mbele kiza wazee. Au sio?
Okay, tuzungumzie hapo uliposema kwamba Alikiba ni msanii ambaye anajielewa, of course ana discipline na kazi yake. Juzi tu hapa tulisikia kwenye stage ya show ambayo ilifanyika huko Mwanza ambayo ilikuwa ni ya Raider Carpet. Msanii Baraka the Prince alikuwa kati ya wale wasanii ambao walikuwa on stage na kutoa burudani.
Niliona YouTube pia ulituma, niliona.
Sawa? Okay. Lakini kuna kauli moja ambayo Baraka the Prince alitamka kwenye stage na nadhani wewe kama shabiki wa Bongo Flava, mtu ambaye unafuatilia Bongo Flava, hilo ni kama lilikufikia. Je, wewe unachukuliaje ile kauli ya Baraka the Prince ambayo alielekeza kwa Alikiba?
Kwanza samahani kidogo kama nitakuwa kidogo sitatukana, ila kama nitakuwa nimeongea kwa ukali kidogo, wananchi wasinifikirie vibaya.
Okay.
Sawa?
Yeah.
Sometimes tunakopo tuna real love ya ukweli, au sio? Mimi namalizaga MB rafiki yangu na kwa boom play nasikiza nyimbo za Ali.
Sawa. Okay.
Umenielewa?
Yeah.
Na yani nyimbo za King Music mimi ndo huwa nakopo namaliza bando kwa ajili yake.
Okay.
Umeona?
Yeah.
Ina maana kuna watu sisi anatufurahisha na kuna watu sisi anatuburudisha na kuna watu ambao anatuliwaza hata tukiwa nyumbani.
Sawa.
Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo mimi binafsi naumia sana nikiona wewe unamuongelea vibaya Alikiba.
Sawa.
Umenielewa?
Yeah.
Kama ninavyokuambia, au sio ndugu mwandishi, kwamba Alikiba kwa sisi kuna watu ambao sisi tunafanyaje? Tunafanya vitu vingi, tunageni vitu vingi, hata kumsaidia mtu usijioneshe.
Sawa.
Alikiba ndio vitu anavyofanya.
Okay.
Mimi nimeumia sana. Na light kama ile kwamba jambo angekuwa analiongea, yani nipo naye. Basi hizi na imani ningekuwa kama kituo chochote cha polisi kwa ajili kwa tukio lolote ambalo labda ningelifanya. Na sio yeye, hata Issa Azam.
Unadhani okay, oh. So yeye hata Issa Azam. Kwa hiyo hata ile issue Issa Azam na wewe iliku
Hata Issa Azam. Yaani ilinipeni hata katika komenti zako ukiangalia, mimi ni mdau sana, mimi ndo nakufuatilia na kule nakuwa na comment sana mara kwa mara.
Asante sana.
Umeona, ndio maana hata nilipopata namba zako kwa sababu nilikuwa na comment sana.
Hivi kaka, unadhani kwamba una mapenzi na Alikiba kwa sababu anatokea hapa hapa Kariakoo? Aidha una mapenzi na Alikiba kwa sababu zipi?
Na kwa sababu ya muziki mzuri.
Sababu ya muziki mzuri.
Baraka mshamba. Kwa sababu gani nasema Baraka ni mshamba? Baraka ye bado ni mtoto mdogo, au sio?
Sawa. Yeah.
Hapo atambua Alikiba alianza muziki na kuna watu ambao kwa sasa hivi hawapo katika muziki.
Sawa.
Umenielewa?
Yeah.
Lakini mpaka leo ameweza kumaintain. Kwa sababu gani? Haitakiwa kwanza, unajua siku zote usimsifu anaukimbiza tu, au sio?
Okay. Yeah.
Lazima kwanza yani kwa anakimbia tu, lazima msifu na anaukimbiza.
Usimsifu anakimbia tu. Okay. Okay, sawa, yeah.
Umenielewa? Kwa sababu nini?
Okay.
Yeye itakuwa yani yeye ndo awe mfano. Kwa nini Blaza mpaka leo bado anaweza kumaintain game hii ambayo watu sasa hivi hawawezi?
Yeah.
Kuna watu wako wanaitwa kina Juma Nature, ukiwataja kwenye redio lazima nyimbo ipigwe, lakini wameshindwa kumaintain game ya sasa.
Sawa.
Lakini Ali mpaka leo anaweza kumaintain game mpaka ya sasa, au vipi?
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna vitu kwa hiyo Baraka itakuwa yeye nini? Ni funzo. Umenielewa? Baraka kashagombana na watu kibao. Hata Yankila alishaye kusemaga Baraka ni msanii mzuri, lakini kinachomuumiza jeuri na dharau.
Alafu wote si wanatokea Mwanza?
Umeelewa? Wote watoka Mwanza na namjua, na enzi hizo ambao watu wanaojua muziki, Baraka alikopa anachana.
Yeah. Okay.
Umeelewa? Alikopo aimbe, alikopa anachana.
Yeah.
Nani Yankila alikopa anaimba, lakini baadaye akaja kufanya, akaja kubadilisha, au sio?
Wakachange. Yeah.
Lakini tuachane, yani Baraka, yani kumzungumzia kwangu mimi najisikia vibaya sana kwa sababu alipokuwa kuna usema anasema hivi, usimdharau mlinzi aliyokuwepo getini kwako, au sio? Yaani ukamdharau yule mlinzi aliyokuwepo getini kwako, lakini kuna watoto wanamtegemea yule mlinzi kwamba anakuja kupata chakula kupitia yule.
Ule mlinzi. Yeah. Lakini hivi kaka, unadhani kwamba ni kitu gani kimetokea kati ya Baraka na Alikiba hadi Baraka akawa na tabia ile? Kwa sababu way back tunakumbuka Alikiba ishawahi kumsaidia sana Baraka Da Prince, sawa, kwenye game. Na tunaweza kusema Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambao walimtoa Baraka Da Prince sehemu kumpeleka sehemu nyingine, sawa. Lakini walivyoelekea Baraka Da Prince akafika tu hadi akasign kwenye Rockstar. Yeah. Of course Rockstar ni industry, ni lebo kubwa ambayo inahusika na kuwasupport wasanii, sawa.
Ni kubwa. Sasa hivi hapo kina Mlunya na wengine.
Lakini baadaye akaja akazinguana na Rockstar na kujiondoa, na kipindi hicho ndipo Alikiba alikuwepo pale, na hizi tabia za kuanza kumsema Alikiba kwa ubaya zikaanza. Wewe unadhani kipi ambacho alizinguana Baraka Da Prince? Maana wewe unaonekana ni mshabiki sana wa Bongo Flava na labda unamfuatilia Alikiba, unamfuatilia msanii mwingine, unaifuatilia Rockstar, labda kuna kitu chochote unachokijua ambacho unaweza kutudokezea?
Ndio maana nimesema Baraka ni mshamba afu ni mpumbavu.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Kwa sababu anaishi na miemko. Umeelewa? Yaani wewe unavyotakiwa kuishi nyumbani kwako, yani amini kwamba ukisema bwana leo tunakula dagaa, basi utakuwa ule dagaa kama ulivyopanga.
Yeah. Ndio.
Lakini yetu sio kwa sababu jirani amepika nyama afu ulipanga kula dagaa baadaye unabadilisha. Kwa hiyo Baraka anaishi kwa miemko. Ni mshamba na mpumbavu, afu ajielewe na atapotea katika mziki. Anaimba vizuri lakini mpumbavu kwa sababu anakosa nidhamu.
Kwa hiyo yawezekana Baraka alikuwa anamforce Alikiba afanye ambacho WCB wanafanya au vipi?
Yani yule pale ndio maana nakwambiaje ana miamko.
Okay.
Au sio?
Yeah.
Yaani anasikiza upepo, kwa mfano kama akiambia bwana mdisi Alikiba, naye anafanya vile vile bila kuchanganua kwa sababu yeye mwenyewe alikopo, yani ile nyimbo aliposhirikiana, au sio? Alipomshirikisha Alikiba ilienda, au sio?
Okay. Yeah.
Na baadaye alipiga goti kwa ile akasema bwana nimemkosea blaza. Sasa leo inakuja tena na alafu kija kuangalia hivyo, sio Alikiba tu, sasa hata Rockstar akashaikosea, au sio?
Ndio.
Kwamba ni mshamba, ndio maana anaposema ni mshamba kwamba ni mtu ambaye hajielewi. Umeelewa?
Na umegusia issue ya Issa Azam, na ukizingatia Issa Azam mko naye mtaa huu huu. Kipindi Issa Azam anatoa zile kauli kwa ajili ya Alikiba na Diamond, wewe ulizisikia, na yawezekana Issa Azam mnakutana naye huku chocho. Wewe kipi ambacho ulikifanya?
Da, yani tena huyo mtu ndo usimguse kabisa kwanza, umeelewa? Kwa sababu yani huyo tena ndo yani anakera vibaya. Kwa sababu gani? Yani yule pale anapenda kumlongelea Ali kwa sababu anasema yeye ni ndugu yake, au sio?
Yeah.
Mimi ninachoamini ndugu yake, sisi wenyewe tunaishi na ndugu na kuna ndugu ambao wanatukosea.
Sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Lakini hatujawahi kutoka public kwenda kuwatangaza vibaya kwamba ndugu zetu.
Sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Halafu sio kwamba yule kila uliozaliwa naye au ni ndugu yako kwamba akusaidie.
Sawa.
Umeelewa?
Yeah.
Kila mtu na moyo wake.
Okay.
Lakini Ali, kuzungumzia Ali, la Ali anawasaidia watu wengi, ila hapendi kujionesha. Ali anakuwasaidia. Yaani kuna watu kibao wameanulia vyombo.
Sawa.
Hizi usafiri nini, au sio? Leo Mtu yule pale ndo familia yake inakula kupitia yule pale. Ali ana mama au sio? Baba ana mama. Leo unamuongelea vibaya kama vile, afu unasema eti kwamba eti kitokea moto sijui hivi na hivi. Umeona? Ule ni ushamba kwa sababu wewe unaposema kwamba huyu aungue, naenda kumuokoa kwanza huyu, baadaye ndo naenda kumuokoa huyu. Ina maana inakuwa ni lo imepinda.
No. Okay, yeah.
Umenielewa? Kwa mtu kama yule pale, hata mwandishi kama wewe, yani nani sijui mnakuwa na akili gani kusema kwa samani, lakini mnakuwa mnaeti mnakaa kabisa muda mrefu mnatumia maiki kumwekea mtu kama yule. Umenielewa? Mimi ndo maana nikasema kabisa kuna watu hao wawili, umenielewa?
Yeah. Yeah.
Yaani kama ndio ingekuwa inaongea ile mada katika mimi nipo, basi hivi ningekuwa kituo chochote cha polisi. Umenielewa?
Hebu naomba utoe neno moja kwanza kwa Baraka Da Prince. Neno moja.
Aache ushamba.
Neno moja kwa Isa.
Aache ujinga.
Kwa nini Isa aache ujinga afu Baraka aache ushamba?
Baraka aache ushamba kwa sababu yeye anafuata anakuwa na miemko. Umenielewa? Huyu aache ujinga kwa sababu gani? Kariakoo ndio alipokulia, au sio?
Yeah.
Kariakoo huyu alikuwa katikati tu hapo nani hapo mtaa Kongo ndani ndani hapo nani. Kajipendekeza pendekeza kwa Alikiba, Alikiba hana mambo ya skendo, au sio? Sijui tu kwamba uwe chao uwe nini, hana mambo hayo. Kashindwa, kaenda kule ambako wanataka zile sifa za kijinga, wanakonunua viewers kule, au sio?
Ndio.
Ndo kajipeleka kule. Hasa ndo ana force. Inafika tu anakwambia eti Harmonize kanzu yake. Sasa mtu hata wewe mwenyewe ndugu mwandishi, mwili wa Harmonize na Issa Azam ni sawa? Anawaiti mimi kachukua kanzu yangu yule. Wewe unaona hivi vitu kweli vina make sense kwamba yule anaweza kuvaa kanzu ya nani? Kwa hiyo yani aache yani yule ni mpumbavu. Kwa hiyo aache moyo, aache ushamba, ujinga, yani vyote acha navyo.